Tumepanda jukwaani tena siku ya leo ili tupate kuzungumzia somo ambalo tulilokuwa nalo. Kwa hiyo tunakwenda kuwakaribisha nyote katika upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo ili mpate kutufuata tena. Mimi ninayezungumza ninaitwa Mchungaji Apalale Ause Kitenge, na aliye nyuma ya kamera ni Mchungaji Matoleo Virunga. Kwa hiyo tunakuja siku ya leo tena ili tupate kuendelesha somo ambalo tulilojifunza kwa nyakati zilizopita, somo ambalo linaitwa Tunda la Roho, ambalo tulilipata katika kitabu cha barua ya Paulo Mtume kwa Wagalatia sura yake ya 5 na vesi yake ya 22 hadi vesi ya 23. Ni hapo ambapo tutakwenda kusoma, alafu tutalisikia hilo tunda. Na tulipoenenda na sura hii au na somo hili la tunda la Roho, tulizungumza kuanza sura sehemu ya kwanza ya hilo tunda na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Lakini siku ya leo sasa tutakwenda kuona sehemu ya 4 na sehemu ya 5 ya lile tunda la Roho. Maana tulisema hilo tunda lina sehemu kubwa 9 au kenda kwa Kiswahili kingine. Kwa hiyo tutamkaribisha Mchungaji Matoleo, atatusomea kwanza barua ya Paulo Mtume kwa Wagalatia ile sura yake ya 5 verse yake ya 22 hadi 23. Alafu tutaendelea. Karibu mchungaji kwa kusoma.
Ya basi tunaenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 versi yake ya 22 mpaka 23, nasema hivi: Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ubarikiwe.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amena.
Amen. Amen. Tumeshasikia jinsi barua ya Wagalatia inavyosema ya kwamba tunda la Roho ni nini na kwa nini tulichukua hili somo. Ni kwa sababu watu wengi na wasikilizaji wengi wanakuwa na swali katika Biblia ya kwamba je, mtu anaweza kujulikanaje kuwa ana Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hicho ndo kilitufanya kufanya hili somo. Hicho ndicho kilichotufanya kuandaa hili somo. Kinachomjulisha mtu kuwa huyu ana Roho Mtakatifu ni lazima tunda la Roho lizaliwe ndani yake, ndiye anaonekana kuwa anayo Roho Mtakatifu ndani mwake. Maana ikiwa kama tunda la Roho alizaliwi ndani mwake, huyo mtu anakuwa ya kwamba hana Roho Mtakatifu. Hata kama akisema kwa lugha, ina maana anasema kwa lugha yake tu ya kujifanyizia mwenyewe. Hata akifanya nini, basi itakuwa amejifanyizia mwenyewe. Kwa hiyo tulishawahi kuona sehemu ya kwanza katika zile sehemu 9 za tunda la Roho. Tulizungumza sehemu ya kwanza, tukazungumza sehemu ya pili na sehemu ya tatu ya lile tunda ambalo lina sehemu 9. Sasa acha tuone sasa sehemu ya 4 ambayo ndiyo sehemu ambayo tutaizungumzia siku ya leo. Sehemu ya 4 na sehemu ya 5. Sehemu ya 4 ya tunda la Roho ni uvumilivu. Ni uvumilivu. Tulisikia pale wakati aliposoma mchungaji Matoleo, neno uvumilivu lilitajwa pale katika sehemu ya tunda la Roho. Tunda la Roho. Sehemu yake ya 4 ni uvumilivu. Neno uvumilivu ni kitu gani? Labda waweza kujiuliza, watu wanasema tu uvumilivu, lakini siendi kufahamu kuwa uvumilivu ni nini. Sasa siku ya leo lazima tujue uvumilivu ni kitu gani. Uvumilivu yaani ustahimilivu. Unisikie vizuri kwa Kiswahili. Yaani ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au kukata tamaa. Huo ndio uvumilivu. Ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au kukata tamaa. Kama mtu ni mstahimilivu, yani anakuwa mtu wa kustahimili mambo mengi mabaya ambayo yanaweza kumtukia, huyo mtu anakuwa mvumilivu, anakuwa mvumilivu. Au kama huyo mtu si mwepesi wa hasira kwa matukio fulani ambayo yanamtukia, huyo mtu anakuwa mvumilivu, anaitwa ni mvumilivu. Au kama sio mwepesi wa kukata tamaa, haiko haraka sana kukata tamaa, huyo ni mvumilivu. Huo ndio uvumilivu. Lakini usifikiri ya kwamba uvumilivu ni kitu kingine, hapana. Bali uvumilivu ni kutokuwa mwepesi wa hasira na kuto kukata tamaa, kuto kukata tamaa na kustahimili. Huo ndio uvumilivu. Hacha tusome kwanza Barua ya Paulo mtume kwa Waefeso sura yake ya 4 na versi yake ya 2. Tusikie maandiko yanasema nini. Mchungaji Matoleo atakwenda kutusomea.
Tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 na mstari wake wa 2.
Ndiyo, ubarikiwe.
Mstari wake wa 2 nasema hivi: kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Amena.
Amen. Ya kwamba kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, na kwa uvumilivu mkichukuliana. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na tunda la Roho ambalo ni upendo ndani mwake, lazima awe mvumilivu pia. Lazima awe mvumilivu. Lazima awe mvumilivu. Kwa hiyo hauwezi kujiita kuwa wewe ni Mkristo, siwezi kujiita kuwa mimi ni Mkristo wakati sehemu ya uvumilivu ambao ni sehemu ya 4 ya tunda la Roho sina nayo ndani mwangu, nitakuwa ninajidanganya. Lazima Mkristo wa haki na kweli aliye na Roho Mtakatifu, na ni lazima awe mvumilivu. Ni lazima awe mvumilivu. Maana hiyo ni sehemu ya tunda la Roho. Hiyo ni sehemu ya tunda la Roho. Hizi sehemu 9, mtu yeyote ambaye anakuwa anaonekana nazo ndani yake, huyo ndiye ana Roho Mtakatifu. Lakini ikiwa kama sehemu 9 hizi hazitakuwa zikionekana ndani mwako, basi utakuwa umejidanganya kwamba unayo Roho Mtakatifu, lakini hauna Roho Mtakatifu. Maana huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ambayo anazaa mapooza. Lazima Roho Mtakatifu azae mema ndani mwako, azae vitu vizuri. Kwa hiyo huo ndio uvumilivu, huo ndio uvumilivu. Lazima tuchukuliane sana. Kiwa kama mwenzako atakutendea nini, kama watu wa dunia watakutendea nini, lazima uvumilie, lazima uvumilie. Basi na hiyo itaonyesha kuwa unalo tunda la Roho. Bwana atusifiwe sana. Bwana atubariki sana wana wa Mungu. Ni vizuri sana kuwa na tunda la Roho.